So saizi pale City Pep pia ameamua kurudi soko kutafuta mabeki. Pep anahisi mabeki wake Manuel Akanji amekuwa na majeraha hapa na pale, Nathan Ake amekuwa na majeruhi hapa hapa na pale, wakati wanamwachilia Joao Cancelo, Man City hawakureplace Cancelo na Pep Guardiola amewaendea mabeki wawili. Beki wa kwanza anaitwa Vitor Reis, beki ambaye ana umri wa miaka 18 ambaye anazipiga na timu ya Palmeiras, na Man City wamekubaliana maslahi ya kibinafsi na mchezaji huyu Vitor Reis, na kima cha pauni milioni 40 kitakuwa kinatumika ili kumsajili mchezaji huyu kutoka timu ya Palmeiras ya kule Brazil. Ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 18, mchezaji mdogo, kumaanisha anakuja kuwa integrated katika kikosi cha Man City, na ni mchezaji ambaye anaweza kucheza kama kiungo wa pembezoni au kiungo wa kulia. Ni mchezaji ambaye ako na ability pia kucheza katikati mwa uwanja kama inverted midfielder, na Pep anawapenda wachezaji wa aina hii. Na mchezaji wa pili anaitwa mchezaji Lancroft. Lancroft ni mchezaji ambaye anacheza katika timu ya Lens, umri wa miaka 20. Inaashiria nini? Katika kiungo kile cha kushoto Pep anajaribu ku replace mchezaji Kyle Walker, na njia pekee ya kumreplace Kyle Walker ni kuleta kijana mdogo ambaye atakuwa anacheza dakika kadha wa kadha msimu huu wakati watakuwa na zile harakati za kuwinda taji. Hao ni baadhi tu ya wachezaji ambao Man City wameingia sokoni kuwasajili, na nahisi ni usajili mzuri, na Pep alisema atakuwa anasajili wachezaji wanne dirisha dogo hili la usajili. So wamebakisha one midfielder iwapo deal hizi zote zitakuwa zina go through.